Leo nataka nikupe siri hii ya hapa duniani. Siri ya leo inatoka kwenye kitabu cha Mithali sura ya 25 mstari wa 9 mpaka wa 11. Anakwambiaje kwamba ujitetee na mwenzako peke yake, bali usifunue siri ya mtu mwingine. Yeye asikiaye asije akakutukana na aibu yako isiondoke. Neno linenwalo wakati wa kufaa ni kama machungwa katika vyano vya fedha. Ndio maana nataka nikwambie mtu wa Mungu unayenisikiliza, njia pekee ya kustawi, njia pekee ya kuwa mtu mkuu, njia pekee ya kuwa na kibali, njia pekee ya kushinda maadui ni kuchunga kile unachokizungumza. Usilete ugomvi na mtu, usimnenee mwenzako mabaya. Hata kama muda mwingine yeye anakusema vibaya, wewe usimseme vibaya. Hata kama kuna muda mwingine anakupambanisha ili akuharibie maisha, wewe hata usihangaike naye. Unachotakiwa wewe ni kuficha siri, kwamba usiwe tayari kufunua kwa ajili ya kumchukiza au kumtendea mtu mwingine baya lolote. Ndio maana Mungu akasemaje kwamba neno linenwalo wakati wa kufaa, yani kwenye wakati wa kufaa, chunga maneno yako, ni kama machungwa katika vyano vya fedha. Leo nataka nikwambie kwamba neno lako likiwa la kufaa, la thamani, la kuokoa, la kuponya, yani kama machungwa. Kwa hiyo leo anza kutengeneza maneno yako yawe ni chanzo cha uponyaji wako. Maneno yako chanzo cha kuwabariki watu wengine. Maneno yako chanzo cha kuwafanikisha watu wengine. Unapotamka maneno ya baraka, baraka za Mungu zitakuandama na kukufuata kila mahali. Lakini unapotamka maneno ya kuwalaani wengine, kuwanenea wengine ubaya, kuwasengenya watu wengine, na maana ule ule usengenyaji na maneno yale mabaya yanaanza kukuandama na kukurudia wewe. Nataka nikwambie hivi, ni mara ngapi kila siku utakuwa unaogelea ubaya hapa duniani? Maisha yako bila kufanya ubaya, ubaya hauwezi ukakurudia, lakini kila anayetenda ubaya juu yako, ubaya ule ule utamrudia. Upaswi kutenda ubaya kwa ubaya, tenda wema kwa ubaya, ili ubaya wa yule mtu umotee kwenye kichwa chake. Ndio maana Mungu anakwambia hivi kwamba siku zote kwenye maisha yako usipambane na adui, wala usimnenee mabaya. Anachotaka Mungu anakwambia kwamba mpe chakula akiwa na njaa, mpe kinywaji akiwa na kiu. Ina maana ni unamwokea makaa ya moto kichwani pake, lakini hapo hapo ndo utakapopata thawabu. Maisha yako yote hapa duniani, ili uweze kuteka baraka, ni kuchunga ulimi wako usije ukanena mambo mabaya ambayo yanavuta mikosi kwenye maisha yako. Watu wengi hawajui siri ya ushindi na mafanikio. Watu wengi hawajui siri ya utajiri na kibali. Watu wengi hawajui siri ya kuwashinda maadui na wachawi. Siri pekee ya kushinda ni kutamka mambo mazuri kwenye maisha yako, kuwabariki wengine, kutokuwa mchonganishi, kutoteja neno lolote ambalo linaonyesha hali ya kuvuta mambo mabaya kuja kwenye maisha yako. Leo una uwezo wa kuwa mtu yeyote hapa duniani na kufanikiwa muda wote, saa yoyote, dakika yote, kuanzia dakika hii inayosema maisha yako yameshapanda viwango katika jina la Yesu Kristo. Bila kujali ni maisha mangapi unapitia, bila kujali ni familia ngapi unatoka, bila kujali mazingira gani ambayo hayafai kwenye maisha yako. Inawezekana umetafuta ajira kwa muda mrefu imekosa. Inawezekana umetafuta kazi kwa muda mrefu imekosa. Inawezekana umetafuta mtoto tangu unaolewa au tangu unaoa mpaka leo hujapata. Au inawezekana kila wakati cheo kinakataa kwako ila watu wengine wanapata. Au inawezekana imefikia hatua wewe kazini kila siku ni wa kutukanwa, huna kibali kila mahali, ndani ya familia, mbele ya watoto, mbele ya mume au mke, au mazingira unakopita, kila mahali watu wameshaona ni kama takataka kwenye maisha ya watu wengine. Lakini leo nataka nikwambie, ulimi wako unaweza kukuponya kuliko uchawi wowote hapa duniani. Unapoanza leo kujibariki, unafungua milango yako ya baraka, na baraka zile zile unazozinena zinaanza kuandama kila wakati. Baraka huwa hazionekani kwa macho, lakini zina nguvu katika ulimwengu wa roho, hata kuangusha ngome. Watu wengi wanaohitaji kujibariki huwa wanakula matunda yake. Ndio maana Mithali inasema hivi kwamba mtu yeyote anayetaka kula matunda ya ulimi basi aanze kufanya hivyo, kwa sababu kifo na uzima Huwa katika nguvu ya ulimi. Leo nataka nikwambie hivi kwamba unaweza kubadili historia ya maisha yako. Unaweza kuinuka kutoka kwenye mavumbi. Unaweza kubadilika kutoka kwenye hali ya kukataliwa kuwa mtu anayefaa. Lakini nguvu pekee ya kufanya hivyo, anza kujinenea kukubalika, anza kujinenea ushindi, anza kujinenea kibali, anza kujitamkia mambo makubwa. Na kupa uhakika maisha yako hayatoandamwa na mambo madogo, na wakati umenena makubwa, lakini ukinena mabaya madogo, mabaya yatakuandama hapa duniani. Leo ni siku yako ya kubadilisha mindset kwenye maisha yako, na leo utapokea chochote unaposema, unapotamka, unapoongea bila wasiwasi, bila woga, na unapomwamini Mungu kwamba unachokinena ndio hicho hicho. Kumbuka ulipoumbwa wewe umepewa mamlaka ya kimungu ndani yako. Ndio maana akasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Ina maana una nguvu na pumzi ya uhai. Kila unachokinena cha baraka kinakuwa baraka, na kila unachokinena kisicho cha baraka kinafisha. Ndio maana Mungu akasema utakachokifungua duniani na mbinguni kitafunguliwa, na utakachokifunga duniani na mbinguni kitafungwa. Ina maana Mungu alijua kitu cha pekee kikubwa alichoweka ndani ya maisha yako ni neno lako. Neno lako ndo silaha yako ya kushinda au kushindwa. Maisha yako, usikubali kukosa baraka ya kujinenea mafanikio, ili uzidi kustawi, kufanikiwa na kuwa nyota inayong'ara hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. We love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.